Hapa pana pipe hapa ambayo inatoa maji ya hiyo ya Sunset, pia wanigaia ya maji. Juzi kukatokea ile tatizo, nikawaambia kwamba njoni tulitengeneze ile tatizo kwa sababu sije mkaniachia mimi jukumu. Tangu hiyo juzi mpaka leo wabobwa lawama tu kwamba hivi hivi sheha, hivi sheha hivi. Huyu aliyeharibu namwambia mimi nitagharimia. Ushanifahamu? Mimi nitagharimia hapa. Wao wakanambia usigharimie sheha, huu mpira huu wa kuja huku. Anaambia pengine haya maji yana matatizo. Kwa hivyo kutokana na huu mpira umeziba, tuje tutoe mpira tuongeze mwingine pale.
Ambapo wao waambia ZAWA hapo au Sunset,
Nawaambia nani hao watu hao
watu wa kituo.
watu wa kituo cha afya. Huyo demo na hao washughulikia juu ya maji.
Twachukua bomu Sunset yayo. Hapana hapo twachota hapo Islamic School. Ndipo tunapo tukachukua maji tukaja hapa tukahudumikiwa, lakini maji hapana.
Waye mamangu umwani uchungu, upige simu mume abebe madumu mawili aje nayo hapa ayatue. Ukishayatua tena hapa waza mwanao wapata washughulikiwa kwa maji uliotoka nayo nyumbani. Na huko nyumbani kunkutoka nayo kisimani, kunkwenda chote kisimani. Kwanza wayatua nyumbani ndio washukwa ni uchungu waje na uchungu hapa wazana kwa maji yale kwenda chota mwenyewe.
Tutakuja kila siku mkutano. Halafu na vile vile kama ni ZECO, ndio wakubwa ZECO wakatupata nao changamoto. Maana sasa ukilipeleka sana wambwa umeme ni mdogo. Lakini siku zote hakuna voltage drop ya siku zote. Umeme unakata kata, lakini si siku zote inapatikana voltage drop. Watu wa maji atupekini ni kitu gani maji tusipate?
Wesha kuna shule ya sekondari na msingi. Kuna shule ya sekondari na msingi, lakini pia Wesha kuna kituo cha huduma ya afya. Kwa upande wa shule kuna mfadhili amewasogezea maji, kwa hiyo wanafunzi pale wapata huduma ya maji. Tumpongeze huyo mwekezaji, tumwambie asante sana mfadhili kwa kuja kuwasaidia. Lakini sasa kwa upande wa hospitali, wananchi walalamika kwamba pamoja na kadhia yote hiyo, lakini hawakabili hasa kwenye kituo chao cha afya, hasa wakina mama na watoto wakati wa kuja kujifungua hapa. Lakini kwa vile wenyewe wapo, naomba museme akina mama, wakati mkifanya huduma ya uzazi maji mwapata kutoka wapi?
Huku twaja ndoo mbili na watoto wetu tukavuta njuvu tukajitwika.
Mimi tangu niwe mwakilishi, huu ni mwaka wa 8. Kwa hiyo kule Ndagoni maji yalipokata, huu ni mwaka wa 8. Ndagoni maji yalikata mwaka 2013. Yalikata maji kabisa. Tangu mimi sija mwakilishi. Nilipokuwa mwakilishi mwaka 2016. Kama mtakumbuka vizuri, na katibu Hamza yuko kule. Mwaka 2016 ndipo tuliporudisha huduma ile ya Ndagoni.
Masafa tuliotoka na nyemo mashahidi zafika kilomita 3 na ni mbali. Lakini kwa sababu tu nitaka nijiridhishe, kwa sababu kuna kauli Wesha maji yapo, lakini kumbe Wesha ni ushahidi kwamba Wesha maji hamna. Ni wajibu wetu kuwaletea wananchi wa Wesha maji. Tushirikiane kwa pamoja watendaji, tuondoshe wananchi wetu kadhia hii. Lakini pia dhana ya ZECO kuhusiana na suala la umeme. Dhana ya ZECO kuhusiana na suala la umeme wapo hapa pia na wao watasema, kwa sababu ZECO na ZAWA ni mama mmoja baba mmoja.
Kia kilio cha maji.
Hawakusiki wale kule wasema.
Tumekisikia kilio cha maji Wesha. Kila mmoja aliyekuja hapa kilio chake ni maji, tumekisikia. Tatizo hasa la maji kuto kufika Wesha ni maji kwenda Michungwani na pale Miburani. Nataka nieleze hapa kwamba taarifa yake ya maji kwenda Kwale Miburani haiko sahihi. Na naomba aje aeke sawa hilo jambo. Kiufupi, Kwale Miburani wana kisima chao peke yao ambacho cha hudumia Kwale kinakwenda mpaka Mjitano. Ni sawa? Kwa hiyo hiyo taarifa hiyo haiko sahihi. Maji yanakwenda Michungwani ni kweli, hatukatai. Na inapotokezea hitilafu kwa wananchi waliomo katika eneo lile lile ambalo bomba letu limepita, kutoa tawi ukawapelekea maji, hili si tatizo, si kosa, ili haliwi kosa.
Kwa leo itakuwa ni mara ya pili kuja kikao kama hichi, lakini kufuatilia maji nishakwenda mpaka nikaonana na mkurugenzi kule maji kuhusu masuala maji hapa hapa Wesha
Unatokea kijiji gani?
Mchochani hapo mbele.
Lakini tunakaa tukajiuliza, kwa nini tunazungumzia maji kila siku tuzungumzie maji? Tukizungumzia maji maana yake tunahusisha moja kwa moja na maisha yetu. Ukisema sasa sisi maji hatupati vyema, maana yake ni hivyo hivyo maisha yetu nayo yamekwenda chini. Kwa hiyo life expectancy, maisha yetu yani ule kuwa mtu aishi miaka 60 au miaka 55 inapungua. Kwa sababu ya nini? Ya maji. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy.
Na mheshimiwa, mimi nakwambia hapa mbele yako na mbele ya umma huu, hii ndio mara yangu ya mwisho mimi kumleta kiongozi yoyote hapa Wesha kwa swala hili la maji. Sitanleta tena na sitasema tena, isipokuwa wewe mwenyewe utakaponiambia kwamba tatizo lile limfikia hatua gani. Ama kitakachofuatia ni mule baraza la wawakilishi tuje tupigane mimi na wewe kwa zoeleka hadi kwa haitekelezeka.